Polisi, before uarm mtu yoyote, unapaswa ujue sisi tunakutetea pia haki zako. Do you imagine wewe unalipwa shilingi ngiri 15 alafu unasema una protect biashara za wenyewe? Uko na hata pesa ya kuweka hiyo biashara? Kuwa na adabu, polisi. Know that the Constitution, Article 37, it gives us right to picket, right to demonstrate. Hiyo ni ujinga gani mnafanya? Hii ni ujinga gani mnafanya juu ya mtu anaitwa Ruto, kienyeji ya Sugoi? Sisi tutaki ujinga. We need to be represented by our police kwa sababu mnalipwa na tax zetu. Hatuwezi kuwa tunakatwa matax hapa na mnalipwa na nini yetu, mnatujazia tear gas, mnatujazia wanawake wako na matako huko, mnatuambia ati hao ni mapolisi, slay queens. Mnadhani wangetufanya nini? Yeye mwenye amefanya hii ujinga na rungu sijui na bunduki. Kuwa na adabu, mshenzi wewe. I wish ungekuja hapa kwa baba utuambie ni wewe uone vile tunadili na wewe. Juu ni upuzi hali ya juu. Unalipwa mshahara ya ngiri 10. Una nyumba, unalala nyumba ya matope, hujanunulia mamako hata blanketi, lakini unakuja kufanya ufala na ushenzi. Kuwa na adabu. Polisi wa Kenya, mkuwe na adabu, mwache kuwa washenzi.